Amen. Kuna binti mmoja alisababisha ndoa ikayumba kwa sababu gani? Alikuwa hajaondoka hata ameolewa, lakini kila matukio ya kwao lazima safiri. Ambia unajua hapa jirani kwetu kile kisima cha maji kwa tunachota maji kimekufa, kwa wananchi hapa wanaandamana, wamwambie mtendaji kitengenezwe, naye anasema na mimi nakuja kuandamana. Anasafiri mpaka mkoa husika. Huyu kaolewa kweli? Lazima unapoolewa na unapooa lazima kubali kwa nini? Kuondoka. Leo Zakaria anaondoka na Mary anaondoka. Wazazi, mashangazi, maanti, si manini, dada, mkubaliane na hiyo, no formula ya ndoa. Pointi namba 2, kuna kuambatana ama kugandamana. Nao wakiambatana, aliounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe hawa, muda si mrefu wanaunganishwa. Na kama wakiunganishwa, hii formula ya Mungu tofauti na formula za binadamu. Ni formula ya Mungu ni 2 jumlisha 2 inakuwa 1. Nao wamekuwa mwili moja. Kwa hiyo watakwenda kuambatana. Sasa kwa mfano, karatasi hizi white papers, karatasi hizi za rimu, si unazifahamu? Hivi ukizipakaza super glue afu ukaziunganisha, unaweza kuzitenganisha tena? Ukilazimisha nini kinatokea? Nataka niwaambie kuna vipande vya ndoa naviona mtaani vimechanika. Hello? Punga mkono kama tuko pamoja. Kuna watu walilazimisha wakati Mungu ashatia super glue ya mbinguni akagonga mwili ti, hawa wamekuwa mwili mmoja. Lakini wao wakasema tunaenda kuachanisha. Tunaenda kuachanisha bwana. Sababu nini? Haki sawa, haki sawa. Na yeye wapige deki na mimi tupige zamu kwa zamu. Haki sawa. Kwa Mungu hakuna kitu.